Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Mtu wangu, hiyo ngoma mbona ni nzito sana mazee, yani Baby Love. Aye, mmeamua kuturudisha kule udogoni.
Uko hivyo sasa.
Kwa nini idea ya Baby Love ilitokea wapi?
Idea ya Baby Love yani tuliandika jioni moja, tumetoka town pale KNT, yani siku imekuwa mbaya, hatujakula, tumeshinda njaa yani. Sasa tulikuwa Tuko kwenye msafara tunaelekea nyumbani.
kwenye safara yani. Juu ya Lexus.
Sasa ile unajua tulikuwa tumezoea yani tukitembea tunajitime. Yani leo tutatembea dakika ngapi mpaka nyumbani. Kwa hivyo tulikuwa tunatembea haraka, ndio maana nyimbo yenyewe inaenda haraka hivyo. So pale ile yani unajua ni jioni, alafu watoto wanatoka shule wamefurahi, tukasema basi mbona tusikumbushe watu hizo enzi. Yani ukiwa na mrembo wako yani unampenda vi carefree, yani haujali watu wanasema nini. Yani si ati kila sana kupigia na kuuliza mbona hujalike picha yangu, na hata jirani mwenye anipendi amelike yani.
Unajua siku hizi Siku hizi mapenzi imegeuka ya mtandao, unajua?
Yes.
Ni
Instagram inakondesha watu.
Kweli Instagram inakondesha watu, yani watu wamesahau ile mapenzi tu ya zile za kuandika barua, yani unaandika hapo the dicks, yani unajua zile vitu za kitambo yani.
Yani hiyo ndio kitu yani tunataka kukumbusha mtu, yani baby love, yani mpende bila kujali chochote wala lolote yani.
That's what's up. Mordecai.
Yeah, manze, yani ni hiyo tu. Juu unajua ukiwa mtoi, vitu unafanya tu unconsciously, unajua una live unconsciously Bila kujali yani kesho itakuwaje.
bila kujali.
Unajua saa yani inafaa ikuwe hivyo, though pia ni poa kuangalia mbele, but still at the same time ni poa. Yani una
baby love, baby love, baby love.
Carefree.
Baby love. Twende.